So ladies and gentlemen, kuna hii story mzima hapa ambayo imeweza kutokea Saudi Arabia juzi, ambapo kuna rule fulani ambayo ilikuwa iko pale, na hii rule haikuwa Saudi Arabia peke yake, nikwambie ni rule ambayo ilikuwa iko baadhi ya nchi kadha wa kadha za Uarabuni, ikiwemo nchi ya Qatar. Na hivyo basi kabla ule mchuano wa kombe la dunia pale Qatar, ino rule iliweza kutolewa, ambapo ulikuwa ni mwaka wa 2021, ambapo hino rule iliweza kutolewa, na vile basi watu wengi sana wakawa na raha, na baadhi ya watu wachache waliweza kuitumia vile ambavyo iko na wakafaidika, na mpaka saa hino tunavyoongea wanaweza kutoa ushuhuda na kusema kwamba hiyo kafala rule ilipotolewa au walifaidika na A, B, C, D. Sasa kabla sijaenda kukuambia yale madhara yake ambayo yaliwapata pale ndani ya Qatar, acha tuanze kuongelelea mpango mzima wa hino rule, the same rule ambayo imeweza kuwa ndani ya Saudi Arabia kwa takriban miaka 50 sasa, lakini juzi waliweza kuitoa, na maybe one of the reason ambao wameweza kuitoa ni baada ya kwamba Saudi Arabia kama tunavyojua sasa inafuatiliwa kwa karibu sana, kwa sababu waliweza kuidhinishwa kwamba wataweza kuhost ile kombe la dunia pia hao vile vile kwa miaka inayokuja hapo mbele. Sasa tuanze kujiuliza kafala rule ni nini, ama baada ya kafala rule kutolewa ni faida gani ambao wafanyaji kazi wa ndani ya Saudi Arabia wanaofanya kazi ndani ya nyumba na wanaofanya kazi nje lakini ndani ya Saudi Arabia, ni faida gani ambao watapatana nayo baada ya kwamba hino rule ama hino sheria imeweza kuangushwa na serikali ya Saudi Arabia. Sasa niko hapa tu kukujuza ya kwamba moja ya faida ambayo wanastahili wapate wale ambao ni wafanyaji kazi ndani ya Saudi Arabia endapo wanafanya kazi ndani ya nyumba ama nje ya nyumba, baada ya kwamba hino sheria imeweza kuangushwa, ni ile ya kwamba zile ambazo ni pasi zao ama pasipoti zao zisiweze kushikwa na mwajiri wao. Yani your passport haistahili kushikwa na mwajiri wako kivyovyote vile, kulingana na hino rule ambayo imetolewa. Ni kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hino rule inakupa wewe ambaye ni mfanyaji kazi ndani ya Saudi Arabia, inakupa wewe uhuru wa kutoka kwenye ile nyumba ama kwenye ile kampuni ama pale mahali unafanya kazi, utoke uende zako kwenu, urudi kwenu. Either wewe ni Mkenya ama wewe ni Muganda ama Mtanzania, una uwezo wa kurudi kwenu wakati wowote ule ambao unajisikia. It's just mattering of paying a ticket, na wewe ufanye nini? Ushike njia uende zako. That means ya kwamba passport yako 24/7 unastahili uwe nayo wewe mwenyewe, na kama endapo mwajiri wako amezuia passport yako, basi unajua utakuja hapa chini kwenye comment section kulalamike, lakini kwambie ameizuia, lakini anaizuia kimakosa, anastahili akupe passport yako. Good. Another thing, it's about changing of jobs, kugeuza kazi. Kama unafanya kazi ndani ya nyumba na unahisi ya kwamba umechoka kufanya kazi kwa ile nyumba, lakini unataka kwenda kwenye nyumba nyingine, ama unataka kwenda kwenye kampuni, ama kuna kazi fulani umeiona ndani ya Saudi Arabia ambayo wewe unaweza kuifanya na umeitafuta ukaipata na wamekuita, basi una uwezo wa kuenda kule kufanya kazi pasi mwajiri wako kumuomba ruhusa. Kitu ambacho utastahili tutakuja tutaelezea hapa kwenye board, tutakuja tutaandika kwenye board hapa ni kitu gani na gani ambacho utakuwa unastahili uwe nacho ili usisubirie ile kitu ambacho tunaita NOC, non objective something hivi kutoka kwa mwajiri wako, ambapo vile vitu ambavyo tutakuja tutaviongelelea hapa ukiwa uko navyo, basi wewe na kitu gani na gani nitakuja kuelezea ambacho unastahili kufanya ili mradi ufanye nini, uende kwenye ile ajira nyingine direct, usiendelee kukaa kwenye nyumba moja kwa miaka 10 ama miaka 15, ambapo nilisikia kuna baadhi ya watu ambao wanaenda kwenye manyumba wanafanya kazi, mtoto anazaliwa pale, anamlea yule mtoto mpaka mtoto anakuwa mkubwa, yule mtoto anakuja anamtukana huyu mfanyaji kazi, mtoto anaenda secondary school, mtoto anaenda university mpaka anafanya kazi, unapata yule mfanyaji kazi bado yuko kwenye ile nyumba ile ile pale, na si kwamba ati hataki kutoka, yuogopa akitoka atakosa kazi kwingine. Lakini sasa hino sheria mpya imekupa uhuru ya kwamba una uwezo kutafuta kazi kwingine, na vile vile pia ukipata kazi kwingine una uwezo wa kuenda bila kuomba ruhusa kwa yule mwajiri ambaye uko nayo. You can go direct to court and report abuse from your Bosses. Hino ni faida nyingine ambayo tumeweza kuiona, ambapo kuna uwezekano pia endapo unapitia mateso ama unapitia madhalilisho kwenye ile nyumba ambayo uko, basi koti za ndani ya Saudi Arabia sahino ziko rasmi kuchukua wale watu wote ambao wataenda kwa minajili ya kuripoti kesi zozote zile ambazo zitakuwa zimetokea kwa maisha yao pale ambapo wanafanya kazi, na zitasikilizwa na uamuzi utachukuliwa pasi kuegemea upande wa mwajiri ama pasi kutegemea upande wa mwajiriwa. So these are the some of the rules ama these are some of the changes that are going to take place after this kafala law imeweza kuidhinishwa ya kwamba haitofanya kazi tena ndani ya Saudi Arabia. So ladies and gentlemen, acha nizungumze kitu ambacho labda nitakuvunja moyo ama maybe nilikuwa nakwambia kitu ambacho ni kizuri, lakini saino kabla hatujasoma hizi comment hapa, kwa sababu kwenye comment hapa nimeona watu wengi sana wameweza kutukana, lakini kabla hatujaenda kwenye comment, nataka nikwambie kitu kimoja ama viwili vitatu ambavyo labda vitakuvunja moyo. Nikwambie tu ya kwamba hii ndio sheria iliweza kuwa hapa ndani ya Qatar, na pale mara ya kwanza ikianza, ambapo iliwekwa kwa minajili ya kwamba watu wa take advantage yake kwa sababu ya ile ambayo ilikuwa ni World Cup inaenda kuchukua nafasi pale, baada ya kwamba Qatar nchi imeweza kuwekwa watu wengi sana kutoka sehemu za nje ya nchi ambazo ni sehemu za nchi za wazungu, walikuwa wamekuja kuzingatia mbinu za vile ambavyo wananchi not wananchi lakini raia wa Qatar wanavyoshughulikia wafanyaji kazi, kwa sababu kulikuwa kuna cases ya kwamba wafanyaji kazi wanabebwa vibaya, wanalipwa pesa ambayo iko chini. Sheria nyingine kwa wafanyakazi wanakufa kwa sababu ya joto ndani ya Qatar. So kulikuwa kuna system nyingi sana, ndio pale ambapo Qatar ikaja ikatoa hino sheria ya kafala law, na wakasema sasa hii Qatar itaongozwa na sheria mpya na ile ya kafala itatolewa. Nikwambie tu ya kwamba kabla mchezo wa World Cup uanze, watu wengi sana wali take advantage, walichukulia tutasemaje, wali take advantage Kiswahili tutasemaje? Yani walichukulia walipata faida kutokana na hiyo sheria, kwa sababu waligeuza kazi kwa wingi sana, na vile vile wafanyaji kazi pia wakaongeza mishahara wafanyaji kazi wao. Baadhi ya wafanyaji kazi wengine pia wakawa wanabebwa vizuri kabisa. Lakini baada ya World Cup au baada ya mchezo wa kombe la dunia, nikukumbusha ama nikwambie tu, saa hino imekuwa ngumu sana kugeuza kazi Qatar. Unafanya kuisikia kwa mitandao ya kwamba iko rahisi, lakini ukiingia kwenye mchezo wenyewe ili ugeuze hiyo kazi, my friend, si rahisi tena kama vile ambavyo zamani ilikuwa. Zamani ilikuwa rahisi kwa sababu ulikuwa ukipata kazi, nitakwambia tu, ulikuwa ukipata kazi, kuna place fulani tu kwenye place fulani tu hapo kwenye system, kwenye Google yako, kwenye simu, unaenda una upload kama ni CV yako ama una upload ile barua ambayo utakuwa umeipewa kutoka kule mwajiri. Baada ya siku mbili tatu, yule ambaye ni mwajiri wako anapata message. Akishapata message, yeye kazi yake tu ni kujibu ya kwamba yani haombwi ruhusa mfanyaji kazi yule ambaye amekuajiri ama kampuni ama nyumba, haombwi ruhusa ati tunamuomba, no, anaambiwa tu ya kwamba mtu so and so and so atachange kampuni ama atachange hapo ambapo yupo, ataenda mahali kwengine siku fulani. So kazi yake ni kusaini tu ama kujulishwa ya kwamba hiyo siku itatokea siku fulani. Kwa hivyo akutengeneze kama ni malipo yako, akuage kama ni yeye kutafuta mfanyaji kazi mwingine, amepewa tu hiyo nafasi. So ilikuwa ni rahisi tu hivyo, na baada ya hapo, baada ya 30 days mtu anahama anaenda kwenye kazi nyingine, and that was what was happening by that time. But let me tell you, at this time of moment inakuwa a bit hard ndani ya Qatar kugeuza kazi inakuwa ngumu. So let's hope so that ndani ya Saudi Arabia haitakuwa vile ambavyo ipo ndani ya Qatar. So tukumbushane tu ya kwamba kuna hizi sheria nyingi zinaweza kutoka ama zinaweza kusimuliwa hapa kwenye mitandao, lakini ikiingia kwenye kuzitimiza ama kuzitekeleza, Waarabu ni ngumu sana kuzitekeleza hizi sheria. Sheria ya passport kutozuiliwa na mfanyaji kazi na mwajiri ni sheria ambayo ilikuwa takriban miaka 15 iliyopita, lakini baadhi ya waajiri ndani ya Saudi Arabia hawaifuatilii.
Wanaiachilia tu vile vile. Sheria ya kuongezwa mishahara ipo pia vile vile, minimum salary iliwekwa, lakini baadhi ya wafanyaji kazi mpaka leo hii tunayoongea wanalipa wafanyaji kazi wao 900 kuja chini riali, ambayo siyo sheria ya Saudi Arabia. Lakini acha tusikilize baadhi ya watu hapo ambao wamemiminika kwenye hino video ambao nilikuwa nikizungumzia kuhusu kafala law, kitu gani ambacho alikija kuongelea. Nilidhani kafala law ni kwamba wanataka kututoa kafara. Okay, huyu anaitwa Dolphin. Mwingine amekuja hapa anaitwa Nola Jerite. Wenye wanajua kazi ya salon wani inbox. I'm in Damama. Kuna msichana ambaye kwenye TikTok anajiita Nola Jerotich. Nola ya Nola, Jerotich ya Jerotich. Amekuja ameanguka na comment hapo akisema kwamba wale ambao wanajua kazi ya kufanya saloon, kusonga that is, wamfuate kwenye inbox TikTok, ni kama akona nafasi za kazi za saloon ndani ya Saudi Arabia. Okay, hino haimaanishi ya kwamba wewe unafanya kazi ndani ya nyumba ama you can do it as well. But si rahisi hao Waarabu wafuate hiyo sheria. Good, this is what I was talking about, ya kwamba sheria inawekwa vizuri, lakini wale ambao ni Waarabu wenyewe sasa kuifuatilia hiyo sheria ndio inakuwa mwiko sana. Na wakubali basi tuolewe na mawaititu. Joy Ruth, Muidhane Joy Ruth, Joy Ruth, hii toa kwa akili yako Joy Ruth. Unasema kwamba sheria iwekwe ya kwamba mwajiri anaweza akaoa kadama ama kadama anaweza akaolewa na Mwarabu ndani ya Saudi Arabia. Okay, anything can happen. Mapenzi yanaweza tokea wakati wa mahali popote pale. I can't say anything, but I cannot advise. Siwezi advise. I've been with them, I know them, and I don't want to advise anyone to go after them to get married with them. Mimi nimemalizia hapo, but neno langu sio sheria. Passport yangu na ikama wako nayo mpaka sahino. Kwa nini na hino sheria imeongelelewa juzi? Sahihi kabisa, lakini nitarudia tena vile vile niseme ya kwamba sheria hutolewa, lakini kufuatiliwa ndio mwiko. Ndio maana wifi imewashwa mapema sana leo. Okay, huyu anasema ameona hino sheria imeweza kufanya kazi nyumbani kwake, ndio maana mitandao au ndio maana wifi imeweza kuwashwa mapema kwenye nyumba yake. Hii niko karibu kumaliza contract, naweza anza kutafuta ya security. These are good news. Yes, very good news and very good, absolutely 100%. Unaweza ukatafuta kazi kama uko karibu kumaliza contract yako. Wewe ukishamaliza contract yako, kitu cha kufanya ni tu mwambie mwajiri yako kwamba contract yako umemaliza, utoke kwa salama na usitoke kwa dharau pia vile vile, kwa sababu ukienda kule kutafuta kazi, you never know, maybe unaweza enda tafuta kazi mahali na wale ambao wanafaa kukuchukua kazi wewe wakataka kujua kule ambako umetoka ulikuwa mtu aina gani. Je, ulikuwa mjeuri? Ulikuwa mtu wa kutii sheria? Je, ulikuwa mwizi mwizi? Je, ulikuwa mtu ambaye ukitumwa unatumika? So such questions wanataka kumuuliza yule ambaye alikuwa amekuajiri kule mara ya kwanza, lakini kule wewe labda umetoka ile unajifanya kwamba wewe ni jeuri, umetukana, umetoka kimadharau, wataenda ulizwa, watapiga simu wale kule, wataulizwa na wale waajiri wako ambao umewatoka kijeuri, watakuharibia CV kule pia, watasema huyo ni jeuri, huyo ni hivi na hivi. Mwisho wa siku ile kazi utakuwa umeikosa. So waongeleshe tu kwa utaratibu ya kwamba umewafanyia kazi kwa amani, umewafanyia kazi vizuri, umewafanyia kazi kiundugu, hujafanya kosa lolote, lakini sasa hivi amefika wakati maalum ya kwamba sheria imeweza kutoka. Hivyo basi naomba mniruhusuni na mimi niende nikatafute kazi kwingine ili nijipatie kipato zaidi ya hichi, kwa sababu familia yangu ninayotunza kule nyumbani ni kubwa ama inanitegemea, na hichi kipato ninachokipata hapa hakinitoshelezi. Uwe na msimamo na maongezi mazuri ili wasikuone mbaya pia. Okay, tuendelee hapa. Si bure Waiguru amekuwa mzuri. Okay, amesema Waiguru wake amekuwa mzuri baada ya kwamba hino sheria imeweza kutoka. Yeah, hadi mi nimechange job sahi, mi ni dere. Okay, if this is good, but I don't think so.
Within a day? No, huyu anatudanganya, anajiita mama watoto. Mama watoto anatudanganya. Hata kama you can change a job, but it cannot happen within a day. Lazima itachukua almost a week ama 2 weeks, kwa sababu ni sheria, lazima ipite, makaratasi yapite kwa malabor court, malabor laws, hivyo mpaka uingie kazini. Mi nita switch nikuwe mwalimu wa Inglizi ya English, na atasema yeye ata switch akuwe mwalimu wa Kizungu. Aha, nikwambie tu ya kwamba kuna zile professionals jobs ambazo ziko Uarabuni. Hii nitazungumza kutokana na experience ambayo niko nayo. I have experience of being a teacher in Kenya. Mi niko na pepa zangu kabisa za P1 ambazo zinaonyesha kwamba nina uwezo wa kuingia darasani na kufundisha kwenye shule ya msingi ndani ya Kenya, especially mathematics and science. Lakini nilipoenda zangu Saudi Arabia, nilipoenda zangu Qatar ama nilipokuwa niko Qatar, nilijitahidi sana ili niweze kupata hino kazi ya walimu, lakini kila mahali ambapo nilienda niliamua nitoe cheti changu cha kuonyesha kwamba mimi ni professional mwalimu, niko na uwezo wa kufundisha. Yes, uweza kuwa uko na huo uwezo wa kufundisha, ukipewa mwanafunzi wafundishe, unawafundisha vizuri kabisa, una uwezo, lakini tatizo hauna kile cheti cha kuonyesha wewe ni mwalimu. Cheti changu ambacho nilikuwa niko nacho ni cha college, lakini wale walikuwa wanataka kile cheti ambacho kimegongwa muhuri na ile ambayo ni shirika fulani ambalo liko ndani ya Kenya ambalo linazingatia masuala mazima ya examination ya Kenya, wanataka pia ionekane muhuri imegongwa, ambapo nilikuwa nastahili kile cheti changu kirudi ndani ya Kenya huko, alafu kishatoka Kenya kiende kikagongwe muhuri, kishagongwa muhuri kule kirudi tena kwenye embassy ya Kenya ndani ya Qatar kigongwe muhuri, ndio niwe nacho, ndio niwe niko na uwezo wa kukitafutia kazi ndani ya Qatar. So everything that you gonna do, wallahi, it's not easy, it's not easy. Sheria imetoka, najua itafaidi baadhi, lakini baadhi wale ambao wako more excited watulize boli. Sio sheria ambayo itafaidi watu wengi. Kwa sababu gani? Ni sheria ambayo inapaswa izingatiwe kwa wingi sana. Kuna huyu jamaa ambaye anajiita coach kutoka Dubai kama sikosei, na ni Mkenya huyu. Acha niweze kumwacha ili aweze kutuongelesha ama tuweze kumsikiliza kwa kichache tu ili tusikie alichokuwa nacho cha kuwashauri wa Kenya.
Position ama kwa dream job yako inataka. So this opportunity for our ladies, ukishafika huko umemaliza contract yako ya 2 years, achana na mdosi wako vilivyo, kwa sababu first of all it means that hii venye wametoa hiyo law, so now it means that mdosi wako ashiki passport yako, he doesn't have a right of kushika passport yako, wewe ndio uko na passport yako. It means that now ukitaka kuacha hiyo job ambayo uko nayo na uende zako, uende nje, unataka cancellation kwa na umepata job nyingine unataka kwenda, you don't need NOC kutoka kwa bosi yako, hauhitaji permission ati ruhusa ya bosi wako ati kwa nini sasa unamwacha. Ah ah, wewe tumemalizana kwa contract, bye bye, salam aleikum, nimepata kazi nyingine, I don't need your permission to go. Unaenda kwa Ministry of nani, Ministry of Labor, unaona kucancel na huko unaenda roho safi. But the thing is pia usiachane na bosi wako in bad terms, kwa sababu pia anaweza kwenda kuwekea kesi. Kwa umeachana, achana nao kwa uzuri. Hao Waarabu ukiachana nao kwa uzuri, yenye ulifanya tu kazi yako ukamaliza contract na ukamwambia yenyewe si nimemaliza contract yako, yes, I feel like I need to grow, hii ilikuwa stepping stone yangu. Unamuelezea tu kwa upole, usiweke kiburi ati juu umemaliza contract. These people wakikuwekea anything hautajitoa, unaona? So unamuelezea tu kwa uzuri, mimi nimemaliza contract, na ukienda na hii ideology umeenda nao pale kwa embassy, uambie mimi nimemaliza contract yangu, niletwa hapa 2 years imeisha, ndio hiyo offer letter, nimepata job kwa mall ya sales, nimepata job kwa hoteli ya kwa restaurant kama waiter, I need to move. Trust me, they cancel you without even consulting your boss. But usiache huko kama umechafua, you know. You don't burn bridges kwa sababu labda hiyo place ambayo unaenda utakwambia hebu tupatie reference. Tupatie namba ya bosi wako tuulize what kind of a person were you. So kama umesha burn bridges kule, umeshakata a hand that feeds you before, wewe ndio utakuwa bado kwa shida. Another thing, it means that now ukitaka ku exit the country, you don't need your boss permission ati lazima yeye ndiye akucancel ndio u exit the country. Saizi mwache kuwa makemboi. No need of being a kemboi. Unasikia umechoka na kazi, enda huko kwa labor ama kwa ministry, kwa consulate, ya jipeleke huko, ama kama unajipeleka kunaitwaje huko place ya deportation, watakwambia tu leta kata ticket yako najirudisha home, unapelekwa home haraka. Si lazima ati bosi yako ati ufunge huko bosi yako ndio akuja sign ndio uachiliwe. This is the real meaning of it. So now this is a real time, maladies wetu wenye ambao wako Saudi, it's high time mjiendeleshe. Hii si time ya kuleta kichwa ati sijui juu law zimechange or nini. Still law ni law. Ukifanya anything na kuincriminate utashikwa na utafungwa. Fanya kazi yako venye uliletwa, maliza contract yako, ambia mdosi wako nimefanya hii na hii na hii na hii, nimemaliza, so I need to Now make another life. I need to make a step. Saizi this is the high time, ladies ambao wako huko saizi, wacheni kushinda kwa TikTok sana. It's high time saizi, tafuta macourses za hapa na pale, ongeza maajira, ongeza elimu. Most of you are very young. Ongeza elimu with these cross courses kwa Alison app. Kama wewe unataka kuwa waiter, soma hizo vitu za waiter hapo juu za food and beverages. Kama unataka kuwa barista, soma hizo vitu za coffee hapo juu. Ndio by the time unatoka hapo unaenda nje, at least you have additional knowledge yenye ambayo inakufanya you're outstanding from other people. Mnaweza enda hapo mko watu wa 10 wa Filipino, wa nani wa nani au nationality nyingine, unajua they get considered more faster than us. But sasa kama kuna additional knowledge more than them, they will consider you. Yeah. So anybody mwenye ambao ako ameelewa what does this thing means, yes, it means that your boss haizi shika passport yako, you don't need his consent saizi kuacha job as long as umemaliza contract kuenda kwa job ingine. Ukitaka kutoka, umechoka na kazi, unataka kurudi home, you don't need his consent hata ya kucancel ndio uende saizi. Jikatie ticket, enda pale, atakupatia outpass, utajipeleka home. But all in all, I told you, under terms and condition, usiache place ambayo umenanio kama umepupu, place ambayo umefanya kazi kama umepupu. Juu ukiacha kama umepupu, boss yako baada ya kuwekea kesi hautatoka. So kwa upole, let us grow now. It's high time. Saudi ladies, high time. We want to see you ladies going to securities. We want to see you going to waiters. Tunataka kuwaona mkichange job. At least mwenye ata change job yake wa kwanza through this system, atuambie hapa, we celebrate you, cause itakuwa umefungua njia kwa wasichana wengine. Let us, we Kenyans tunajulikananga, we have very bright mind. So na akili yetu inakuanga very sharp na faster. Sisi si wafili wenye tutakaa kwa nyumba moja 20 years. Watoto wanazaliwa wasita tu akiwa hapo, mpaka mtoto anaenda university, anamaliza, anaoa, anaenda, amezeekea kwa hiyo nyumba. No, sisi si kama hivyo. Sisi ni hii ndio imetuletanga huku.